Kwingineko, mmiliki wa jengo la Easy Coach hapa jijini Nairobi amekamatwa huku serikali ya jiji ikianza msako dhidi ya wamiliki wa majengo yanayokaidi maagizo ya kupaka rangi upya majengo yao. Mjumbe wa kamati ya utendaji ya kaunti anayesimamia masuala ya afya Suzanne Silantoi amesema kuwa wamiliki 31 wa majengo wanakabiliwa na faini au mashtaka chini ya sheria ya afya ya umma. Kati ya majengo 158 yaliyopokea notisi ni 41 pekee ambayo yamefuata maagizo hayo ya kupaka rangi.
We don't want to arrest you, but if you don't comply, we will definitely come. So we are hoping that people comply. In fact, we've seen quite a number of people who have already complied, and we're very grateful that they've taken time to even just take personal responsibility.
We are encouraging Nairobians that they must respect the directive given by the county and ensure that we work in collaboration. We are not going to tolerate situations where people ignore county notices, which are supposed to promote not only the image of the county, but also our public health standards.